Kuhakikisha kwamba tusitoke kwenye mfumo kwa pressure ya mechi ilivyokuwa kubwa, na kweli tulivyosawazisha goli, tulivyofunga lile kweli ilitupa nguvu sana kuhakikisha kwamba tunaendelea kupush zaidi na zaidi ili kutafuta goli la pili na la tatu, na Mungu mkubwa kwa kweli tulifanikisha.
Kibu ni mchezaji ambaye ameanzia mbali sana enzi za Ngara kule. Sasa hivi kufika kwenye level ya juu kabisa ya soka la ushindani inakupa picha gani, na vijana ambao wanapitia sehemu kama ambazo wewe umepita unawaambia nini?
Mimi ambacho naweza kuwaambia ni kwamba kila kazi ina changamoto. Katika changamoto hapo ndipo mtu unajifunza mambo mengi na hamna kukata tamaa. Changamoto hususan kwenye kazi zetu sisi tunapitia mambo mengi, lakini usijikatishe tamaa mwenyewe. Leo utakosea, kesho utapatia, kesho utapatia, kesho kutwa utakosea. Kwa hiyo lazima ujipush mwenyewe, lazima uwe smart, lazima ujue majukumu yako, lazima upende kazi yako, lazima ujitume kwa hali na mali kuhakikisha kwamba malengo yako unayatimiza.
Miongoni mwa mechi za kukumbukwa kwako ni ile Simba inaifunga Yanga magoli 2. Tutajie mechi gani ambayo ilikuwa bora kwenye maisha yako pengine, na mechi ambayo ni ya kukumbukwa kwako na kwa nini?
Mechi zipo nyingi, lakini kiukweli hiyo mechi ya Simba Yanga ilikuwa ni mechi kubwa ambayo tulishinda 2-0. Pia kuna mechi tulicheza na Raja tulishinda 2-0 la Taifa, tulicheza na Al Ahly. Binafsi kwa performance yangu tulipoteza, lakini nilijisikia kwamba kweli leo nilijaribu kutoa mchango wangu mkubwa tupate matokeo, lakini nilijisikia kwamba ile mechi kweli nilikuwa nimeishika, lakini ndio hivyo matokeo hayakuwa mazuri. Lakini ile mechi pia ilikuwa ni mechi kubwa ambayo tulicheza na Al Ahly Taifa pale. Ndio.
Kibu, nani alikupa jina la mkandaji?
Mwingine mwenye swali.
Nyie wenyewe ndio mmenipa hilo jina la Mkandaji.
Wewe umelipokea vizuri?
Ndiyo, kwa sababu ni jina sio jina baya, ni jina zuri ndio.
Kibu, ukipoteza game kubwa waga unajisikia
Vibaya sana aisee, huwa najisikia vibaya sana lakini ukipoteza game kubwa utajisikia vibaya, lakini baada ya muda lazima urudi kwenye mudi na kuendelea kupambana.
kitu gani ambacho waga unafanya baada ya training session afu kesho yake unaenda kwenye game kubwa? Ukishamaliza training session kama hii, kitu gani ambacho unafanya ukiwa kambini?
Ni kupumzika, kurecover vizuri, kutuliza akili vizuri. Zaidi sana ni kupumzika, kufikiria namna gani tutakwenda kupambana kwenye mechi.
Nje ya mpira waga kitu gani ambacho unapenda kufanya ukiwa nje ya mpira?
Ni mpira tu.
Nje.
Nje ya mpira? Kukaa nyumbani na familia.
Okay, kabla ya mchezo Champions League ama kombe la shirikisho barani Afrika, kama wachezaji before, yani mnavyokaribia kwenda kucheza michezo, kuna hali gani ndani ya dressing room ambao huwaga mnakutana nao, ile atmosphere na nini, kuna pressure kiasi gani kwa ajili ya kujiandaa na michezo kama hii?
Kwanza hamnaga pressure yoyote zaidi ya kuweza kupeana morali wachezaji pamoja na makocha, kutujaza sumu ya kwamba yani kujisikia kwenda kupambana, kujisikia kwenda kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunaweza kupata ushindi. Hamnaga tatizo lolote kwenye dressing room zaidi ya kupeana tu, kupeana makocha wanatuelekeza tutakapokwenda kucheza, pia na kutujaza nguvu kwamba kutumotivate, kutuambia vitu ambavyo vitahakikisha kwamba hapa mtafanya hivi, mtafanya hivi, natakiwa mwende mkajitume, hii ndio mechi hivyo. Vitu vya kutumotivate ndio waga tunaongea kwenye dressing room.
Mechi za nje waga zina pressure kiasi gani?